Amina.
Amen.
Asante.
Sawa, karibu sana mchungaji Amini Mwalimu Mwaigaga. Sasa tuendelee na neno la Mungu.
Amen. Tuombe. Mungu wetu uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu, asante kwa ajili ya ukuu wako. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Asante Simba kabila la Yuda, ungesema tulipie juu ya pumzi tunayopumua, Baba, hakuna ambaye angelipia, lakini kwa neema yako, ni kwa uweza wako, ni kwa huruma yako, mwaminifu katikati yetu. Ya sifa na matukuzo, heshima na adhama ni kwako. Wewe ni Mungu ambaye hakuna mwingine aliye kama wewe. Baba uliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana, ni kazi yako. Mwaminifu mwanadamu yoyote, mwaminifu ni kazi yako. Baba, tunaliinua na kulibariki jina lako. Tutawale na kutumiliki katikati ya mahali hapa Tunduma FM. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Baba, msikizishe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV namna ambavyo Baba unahitaji kumsaidia, namna ya kuelewa kwenye ujumbe wako. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Pokea matukuzo, heshima na adhama ni kwako. Navunja na kuharibu kila mitandao ya adui Baba isipate nafasi, na alika uwepo wako Baba utawale na kumiliki mahali hapa Tunduma FM. Na kuhitaji Roho Mtakatifu uniwezeshe Bwana, kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kama alivyonitambulisha mtumishi wa Mungu, naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu. Kwa hiyo kaa tayari kujifunza. Na mwalimu tunataka tumishi uende hatua by hatua. Lakini kama sio kwenda hatua by hatua, wewe ambaye hujaokoka unachukua hatua ya kuokoka ili Mungu aweze kukusaidia hasa kumjua Bwana kuwa na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo la leo kichwa chake ni sadaka inavyoathiri maisha ya watumishi kibibilia. Sadaka inavyoathiri maisha ya watumishi kibibilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi mtu anavyotoa sadaka, lakini pia anavyotoa sadaka yoyote. Wengine wanakuja kutoa kwa walimu wa neno la Mungu, wengine wanakuja kutoa kwa wachungaji, wengine kwa wainjilisti, lakini pia wengine kwa manabii, wengine kwa mitume. Najaribu kusema kwenye huduma tano kwa jinsi ambavyo ilivyoandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo usijaribu kuona mazingira haya yanayosema kwamba mwalimu imekuweje. Kwenye huduma hizi tano, maana huduma ndizo zinazozaa karama. Kwa hiyo hizi huduma tano ambazo nimezitamka ndizo ambazo zinazaa kitu chochote, lakini pia watu wana imani na hizo huduma, lakini pia na kwenda kwa mtu kuona kwamba ile shida yake ambayo anaiendea kwa mtumishi au kwa mwalimu au kwa mchungaji au kwa mwinjilisti au kwa nabii au kwa mtume, kwamba shida yangu inaenda kuisha. Kwa hiyo lazima utambue sana wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lakini wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, lakini pia wewe mtumishi mwenzangu ambaye ndiyo nimetangulia kutamka mahali hapo. Kwa hiyo ni sadaka inavyoathiri maisha ya watumishi kibibilia. Si jambo jepesi hiki kitu kukisema kwa jinsi ambavyo tunahitaji kufundisha, vile ambavyo Roho Mtakatifu ananiongoza kukufundisha katikati ya maisha ya uliokoka, wewe ambaye hujaokoka. Lakini najaribu kusema hawa ambao sisi watumishi tunaosimama kwenye mimbara, kwenye madhabahu ya Mungu, ambao watu wana imani na sisi. Kwa hiyo sasa sadaka ile ambayo mtumishi ambaye saa nyingine haendi kanisani, Saa nyingine anaenda kanisani lakini hataki kuokoka, lakini analeta sadaka. Ile sadaka inakuwa ina kitu ambacho anaomba kwa Mungu wake ili aweze kutoka kwenye hicho kitu ambacho anahitaji kutoka. Ndio maana anatoa sadaka. Kwa hiyo kama anatoa sadaka, ni kwamba ile sadaka imebeba kitu ambacho kinaleta shida yake ili iweze kuisha au aweze kupatiwa, asisumbuliwe tena na ile shida aliyonayo. Nimejaribu kusisitiza hapa kwamba ili ujue manake nini juu ya ninavyosema sadaka inavyoathiri maisha ya watumishi kibiblia. Mwingine anasema itaathirije namna gani? Kwa nini? Kwa sababu lazima nianze na mstari huu ili uweze kuelewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 4 ule mstari wa 4 na wa 5. Mwanzo 4 ule mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, Abili naye akaleta wazao wake wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili. Nasi Bwana akamtakabari Habili, kwamba akakubaliana na ile sadaka, kwamba hii Habili sadaka aliyotoa ni sadaka ambayo inaleta matokeo mazuri. Kwa maana hii kwamba anasema Bwana maana alitoa vita ambavyo vimenona, alitoa vita ambavyo kwa kweli vinampendeza Mungu, mpaka Mungu akaamua kutoa majibu. Lakini najaribu kusema hiki kwamba umewahi fikiri kwamba Habili angeenda ni kwa mtume au angeenda ni kwa mchungaji au angeenda ni kwa nani? Kwa maana hii kwamba sadaka yake ilikuwa iko oda, yani iko vizuri, kwa sababu Mungu anasema Habili naye akaleta wazao wake wa kwanza wa wanyama wake, ni sehemu alafu ya zilizonona, yani ile mifugo iliyonona akaleta kwa Bwana. Kwa maana hii kwamba analeta pale, lakini sadaka yake ikawa imekubaliwa na Bwana. Kwa hiyo wakati sadaka yake imekubalika na Bwana, ndipo ambapo anamwelekeza Habili jinsi ambavyo amepata kibali kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati amepata kibali kwa Bwana, kwa hiyo walikuwa wawili. Kumbuka alikuwa ni Adam, alikuwa ni Habili, alafu alikuwa na kakake Kaini. Wote wakaleta sadaka kwa Bwana. Cheki, ngoja niingie kwa Kaini, ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, bali Kaini hakimtakabali wala sadaka yake. Kaini ikaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Habili sadaka yake alileta sadaka nzuri ambayo tayari Mungu akawa ameikubali. Lakini pia Kaini sadaka yake Mungu hakuikubali. Kwa nini? Kwa sababu ya vile anavyotoa. Kwa hiyo hakwenda, yani haikuenda sawa. Kwa maana hii kwamba najaribu kucheki kwa jinsi ambavyo ungekuwa wewe, alafu Kaini anakuja na hizi sadaka na kuja nazo kwako, alafu unapokea zile sadaka. Cheki kitu kinachokuaffect hapa, maana tayari umeshapokea ambazo tayari mazingira yake, yani kwamba hayajakubalika kulingana na mazingira. Kwa hiyo Kaini lazima alijitahidi kwamba basi nizisogeze kwa Bwana ili ziweze kukubalika, lakini hazikukubalika.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Habili zilikubalika, na anasema alichagua sadaka zilizonona ambazo za wanyama wake ili kwamba aweze kupata kibali. Kwa maana hii kwamba akapata kibali, lakini Habili hakupata kibali. Kaini. Kwa hiyo kama Kaini hakupata kibali, fikiri hiyo sadaka ya Kaini ingekuwa inakuja kwako. Nimesema leo nataka nifundishe juu ya sadaka inavyoathiri maisha ya watumishi kibiblia. Kwa hiyo wakati kama amekuletea alafu sadaka yake haijakubaliwa au amekataliwa, kwa hiyo Kaini anatafuta kukubalika na Bwana ili kwamba apate kibali kwa Bwana. Kwa hiyo lazima atatoa sadaka, na hizo sadaka sasa zinakuja kwa mtumishi ambao niliosema, hao watumishi wengi ambao wapo kwenye huduma zote tano. Amekuja kwako. Fikiri utakachoenda kuombea juu yake, alafu utajishangaa kitu kinachotokea ni hiki, kwa sababu tayari umekubaliana na kile kitu ambacho anahitaji kukupa na amekitoa kwako, na wewe umekiombea, unasema tayari. Alafu kitu kinachotokea unashangaa ile shida ya Kaini yote inahamia kwako. Kwa nini? Kwa sababu sadaka yake imekataliwa, lakini wewe umeikubali. Mwingine hawezi kunielewa vizuri. Umewahi fikiri Mungu amemwagiza Sauli kwamba akamwambia Sauli, nenda kaue Waamaleki wote kwenye kijiji, kwenye kijiji akaue wote Waamaleki. Alisema usiache ng'ombe, usiache chochote kinachopungua, wala mtoto wala wanyama. Alisema kaueni vyote, wala maskari wao kauue wote. Alafu Sauli akafika pale akamteka mfalme Agagi na akachukua na mang'ombe yaliyonona akayachukua, akaamua kuja nayo, akaamua kwenda nayo kwa Mungu, kurudi nayo ikulu. Akarudi nayo ikulu. Wakati amefika ikulu, hiyo ni sadaka ambayo Mungu amemkatalia kwamba mimi nataka ukaue Waamaleki wote, asibaki mtoto, zisibaki ng'ombe, isibaki kitu chochote. Alafu ghafla Sauli amebeba, amemteka mfalme, alafu amebeba na mang'ombe yaliyonona. Ndipo Mungu anamuuliza Sauli kupitia kinywa cha Samueli, anamuuliza, mimi Mungu alikutuma ufanye nini? Sauli naye alikuwa na kitu cha kujitetea na akajitetea, akamwambia kwamba kuanzia saizi niligundua Nabii Samuel, niache hizi ng'ombe zilizonona ili waweze kula hawa wanajeshi. Ndipo Nabii Samuel anamwambia, kwa hiyo umeona sadaka ni bora kuliko kutii. Kwa hiyo Mungu anasema umeona ni bora ujitolee hizo, umeona ni bora kuliko kutii, kwa hiyo hakuna shida. Mfalme akamwambia, Mungu akamwambia, cheo chako kimeisha. Kwa nini? Kwa sababu umeona hutaki kutii. Kwa hiyo lazima ucheki. Kwa hiyo akamwambia, sadaka hii unayonitolea si chochote, mimi nataka kutii zaidi. Kwa maana hiyo umekataliwa wewe pamoja na ufalme wako, kwa hiyo hutatawala. Kwa hiyo na cheo cha Sauli kikawa kinamwishia pale. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anachohitaji kwako utii, lakini pia anahitaji kile anachokupa maelekezo ndiyo ambayo utembee nayo kwake, ili aweze kutenda sawa sawa na jinsi ambavyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema, mwalimu, kwa nini anasema hivi? Iko hivi, umewahi fikiri wamekuletea sadaka, wewe mtumishi, wewe ni mwalimu, wewe ni mchungaji, wewe ni nabii, wewe ni mtume, wewe ni mwinjilisti, Alafu umebeba sadaka. Umewahi fikiri kwamba Mungu saa nyingine umemuuliza Mungu kwamba hii sadaka nichukue au nisichukue? Umewahi fikiri kwamba kwenye zile sadaka unazochukua unaweza kuona kabla hujaanza huduma ulikuwa na maisha mazuri, lakini vile ambavyo unaanza kupokea sadaka, ghafla maisha yako yanabadilika. Kwa nini yanabadilika? Kwa sababu zile sadaka mtu ametolea zile sadaka ili apate labda magonjwa yake yaishe. Mtu ametoa sadaka ili uchumi wake usimame, alafu ghafla umekula. Ndio maana unakuta uchumi wako unapigwa. Lazima utambue, wewe msikilizaji wangu na wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, wewe mtumishi mwenzangu, lazima ujue mazingira haya. Kwa hiyo kama huwezi kukwepa namna hiyo, utafeli. Utajishangaa mambo yako hayawezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu hujamuuliza Mungu, hii sadaka ninachukua, hii sadaka ninaomba kwa mtumishi huyu amekuja, lakini sadaka naombeje? Watumishi wengi wanaamua kuchukua sadaka, lakini haisaidii. Unagundua sadaka, unagundua mambo yamejaa nyumbani ambayo ni shida tupu. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ameinenea ile sadaka. Umewahi fikiri kwamba mimi ninaenda kanisani, ninaenda kila ninavyotoa sadaka yoyote nayotoa kwangu lazima niisemee neno? Umewahi fikiri kwamba nimeisemea neno alafu ghafla wewe hujaiombea na kuambatanisha na kile ambacho nimekisema, lakini na vile kwamba okay, tayari huyu mtumishi kafunguliwa, tayari kile ambacho amejia hapa kimeisha. Unagundua hamna, Mungu akubariki, Mungu akubariki, haikusaidii. Unaweza ukasema Mungu akubariki, lakini shida yote ya yule mtu inarudi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Luka 21 ule mstari wa kwanza, ili uone juu ya habari ya sadaka lazima ujue mazingira haya jinsi yalivyo. Luka 21 ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, akainua macho yake, huyo ni Yesu, akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. 4 inasema, maana hao wote wakitii sadaka katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake, bali huyu ametia vyote alivyokuwa navyo. 2, ile 21:2, akamuona mjane mmoja maskini akitia mule senti 2. Yule mama mjane, yeye Yesu alivyocheki wale matajiri wanavyotoa zile sadaka, alafu akawaambia wakati wameongozana na wanafunzi, na wao wakapita kwenda kutoa sadaka. Walivyopita kutoa sadaka, wakatoa sadaka, wakatoa sadaka, alafu Yesu akaganda kwenye chombo cha sadaka. Alafu wakati wanatoa, yeye anachungulia tu, yeye anachungulia tu, wanatoa, wamemaliza. Alafu akawaambia, sikilizeni, aliyetoa vyote ni huyu mama mjane ndiye aliyetoa, lakini sio hao. Umewahi fikiri hao matajiri wamekuletea fedha nyingi, wanasema ni sadaka, alafu Yesu amezikataa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema niko kwenye ripoti ya sadaka inavyoathiri maisha ya watumishi kibiblia, alafu wanakugomea. Yesu akawaambia kwamba huyu mama aliyetoa senti 2 ndiye aliyetoa kweli, lakini hao wengine hawajatoa kweli. Kwa maana hii wametoa zile sadaka lakini hawajakubalika, lakini hawajakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Na si chepesi sana, kwa sababu kati ya sadaka ambayo ilikataliwa ni sadaka tu ya Sauli. Ndio aliwaambia, Mungu alimwambia sitaki na sadaka yako. Lakini sadaka zote ambazo watu wanatoa au wanatoa, hakuna sadaka ambayo walisema tumeikataa. Lakini wewe lazima aachilie kiashirio kwamba huyu ameleta sadaka, shida yake ikoje? Lakini hawa wao walikuwa wako kwenye sinagogi, wanaendelea kutoa fedha, wanaendelea kutoa sadaka. Alafu Mungu anawaambia, huyu Yesu anawaambia, hii sadaka aliyetoa ni huyu mama mjane. Lakini hao wote wanaoweka mapesa mengi, lakini hakuna kinachoendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Umewahi fikiri umepewa fedha nyingi, au wewe unasema sadaka, okay, wana shida, alafu hawaelewi shida namna ya kuitatua. Wanakutegemea wewe mwinjilisti, wanakutegemea wewe mwalimu, wanakutegemea wewe mchungaji, wanakutegemea wewe mtume, wanakutegemea wewe nabii, ili uweze kutatua lile tatizo. Alafu ghafla hautoi, ghafla hauombi, unajua tayari. Haya, kinachotokea kwa sababu shida za wale unakuta zinahamia kwako, na wewe umefika unaamua kuchukua na kutumia na kuambia watoto shika, unataka nini, shika. Sasa haikusaidii kama Mungu hajakuruhusu. Sijasema kuchukua sadaka ni vibaya, lakini unajaribu kuomba kila ambacho kilikuwa kinamsumbua yule kimeisha, alafu ndipo utumie hizo sadaka. Ndicho ambacho nipo hapo. Lakini kama hujaomba, unaona tu kawaida, unaona tu kawaida, haikusaidii. Lazima utembee kwenye vile ambavyo Roho Mtakatifu anakusemesha, namna ambavyo kwamba kwa kweli mtiririko wa hiki kitu au shida ya hiki kitu ambacho kilikuwa kinamwaffect huyu mtu kimeisha. Kama hakijaisha, ni kwamba uwe na uhakika. Ndio maana kinahama kwa watumishi wengi, mambo hayaendi wala hakuna kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu umekula sadaka ambayo hujafuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili, cheki, nataka tuende pamoja. Wafalme wa Pili ile 5:20, ili ucheki jinsi ilivyo. Neno la Mungu linasema, Wafalme wa Pili 5 ule mstari wa 20. Nitakuwa na ruka ruka hiyo mistari. Neno la Mungu linasema, lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemuachilia huyu Naamani Mshami, isipovipokea mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio, nipokee kile kwake. 21. Basi Gehazi akamfuata Naamani. Alipoona mtu apiga mbio anakuja nyuma yake, alipoona tu alishuka garini akamlaki, akasema, je, ni amani? Je, ni amani? Kitu ambacho kipo hapa ni kwamba Gehazi alikuwa ni mfanyakazi wa Elisha. Wote walikuwa ni watumishi wa Mungu. Umewahi fikiri kwamba okay, wote walikuwa ni watumishi wa Mungu, lakini Elisha amefika kumwombea Naamani ambaye alikuwa ni jemedari wa vita, ambaye alikuwa ni jemedari wa jeshi katika nchi, ndiye aliyekuwa anapanga vikosi vya kwenda kupigana na nchi nyingine, lakini pia kwa ulinzi wa nchi yao. Alafu ghafla kilichotokea kwamba akamwambia Naamani akaja kuombewa akiwa na ukoma. Akamwambia Naamani, akamwambia hakuna shida. Naamani akapona. Elisha akamwombea Naamani akapona, akamwambia nenda kajichovye mara saba kwenye mto Yordani. Alivyojichovya Naamani akawa mzima. Na Naamani akatoka kule, ametoka ikulu au ametoka kwenye ofisi ya rais, maana wale walikuwa jirani na mfalme. Akatoka pale, akatoka na zawadi wakati ukoma wake umeisha, amekaa vizuri, yuko vizuri, akatoka na magari, akatoka na vitu mbalimbali, amefika. Wakati amefika, kitu kilichotokea, akamwambia nimekuja kuleta zawadi. Amebeba na magari, amebeba zawadi zimejaa. Wakati amefika pale, anamwambia Elisha akamwambia, mwambieni huyo sadaka zake hizo hivyo alivyoleta aondoke navyo. Akamwambia aondoke. Umewahi fikiri mtu ametoka mbali, ametoka kwenye ikulu ya Washington Marekani, alafu anakuletea zawadi nyingi kwa jinsi ambavyo Mungu ametenda kwako, Alafu Elisha alivyomuuliza Mungu kwamba ninachukua hizo sadaka sichukui, pamoja na kusema Naamani amepona, akamwambia sichukui au sichukue. Akamwambia mwambieni hizo sadaka arudi nazo, hizo anazotaka kuleta. Na akarudi nazo. Alivyorudi nazo, kilichotokea ndo hicho ambacho kilitokea kwa Gehazi. Gehazi kabidi amfuate. Alivyomfuata, kilichotokea ikawa mbaya sana kilichotokea kwake. Cheki kilichotokea kwa Gehazi. Akamfuata akasema, huyu mzee anakataaje mali zote hizi ambazo mtu amekuja kuzileta? Ikabidi arudi aenda mfuata, mwambie hapana, amesema tuletee. Ndipo anamwambia ni salama, akamwambia ni salama. Cheki kilichotokea 27. 27. Neno la Mungu linasema basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele, naye akatoka usoni pake kwenye ukoma kama theluji. Wakati Elisha anavyomwelekeza affect ambayo itakuwepo kwake, ghafla amechukua zile mali, alafu 25 anamuuliza, 25 anamuuliza, wewe ulikuwa wapi? Gehazi anasema nilikuwepo hapa hapa tu, nilikuwepo tu hapa hapa. Anasema ulikuwa wapi? Mimi sikukuona unavyoenda kuchukua zile mali. Anamwambia nilikuwepo tu hapa hapa. Ndio 27 Gehazi akapokea ukoma pale pale, akabadilika, akawa tena si tu peke yake, lakini pia na wazao wake na familia yake. Lakini aliyechukua sadaka alichukua ni yule, ile ukoma wa Naamani ukahamia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue hivi vitu. Usipotambua, lazima ujue mazingira haya namna ya kuenenda. Kisoma 25 itakueleza vyema vizuri zaidi. Lazima utambue mazingira namna ambavyo mtumishi unahitaji mtu anavyokuja kwako kuombewa na sadaka. Tambua, uwe makini. Mungu anasema chukua, anasema omba, anasema iweje, au anasema ipeleke sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na si kitu chepesi sana kwa jinsi ambavyo ilivyo. Unahitaji kuwa makini sana katikati ya utumishi wetu, maana Mungu anatupenda na Mungu yuko pamoja sana na sisi. Si mbaya kuchukua sadaka, lakini unahitaji hakikisha kile ambacho amekileta kupitia kwenye sadaka unakitendea haki kwa jinsi ambavyo Mungu anasema kweli nimekuelewa, kweli nimekuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mimi Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Namba yangu ya simu 0753 697 281. Namba yangu ya simu unavyotaka kwa mawasiliano zaidi 0753 697 281. Basi ninaenda kuomba kwa ajili ya neno. Mungu wetu mtakatifu, uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu, asante kwa ajili ya ratiba hii ambayo Baba uko pamoja nami. Jehova Nisi, Jehova Shama, wewe ni Bwana Mwokozi wetu, tumaini letu, mfalme mwema. Tunakuhitaji mtakatifu, wewe uliye Mwokozi, wewe uliye tumaini letu. Pokea heshima, pokea adhama kwenye kiti chako cha enzi. Tawala Baba, tufundishe juu ya utumishi wetu katikati ya kuishi. Tupe namna ambavyo Baba tunahitaji kutembea kwenye neno lako. Tupe namna ambavyo Baba tunahitaji kutembea kwa vile ambavyo unavyotukusudia katikati ya wale wanaoleta ili tuwaombee. Mwaminifu juu ya shida zao mbalimbali. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Baba, tunakutukuza na tunakuamini kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu. Baba, ponya kanisa lako, ponya baba huyu, ponya mama huyu, ponya familia hii ambayo Baba imeafekti kwa ajili ya sadaka. Baba, kupitia jina la Yesu Ninatubu juu yao, ninatubu juu yao. Wewe ni Mungu ambaye hakuna mwingine aliye kama wewe. Baba, tusamehe, tuoshe, tufanye kwa upya tena kupitia jina la Yesu, ili tutembee kwenye kusudi lako. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu. Amen.